Rejea, mimi nimenunua kitu fulani, labda navyozungumzia mjini.
Ah, labda ndo anachomaanisha hivyo MG.
Ndio alichozungumzia mjini.
Na maana nyingine kuna wanawake wanajua kudai, yaani upumui kambwana akikwambia mimi nimeona nini abaya, utajuta.
Shughuli unayo. Abaya.
Unywe maji.
Shilingi ngapi? Shilingi 55,000 ulali.
Nimeona stati kavaa limempendeza kama nini.
Upumui. Yaani akiona mwenzake kabadilisha simu, yeye simu ile ile anakuja atakwambia. Ukimwambia subiria wiki ijao, mwezi ujao, ni wimbo wa taifa.
Simu miaka 4 mpaka imenizoea.
Yaani sasa basi bwana hivyo sasa msimekaa mna maongezi mengine. Ulisema mwisho wa mwezi eh? Basi ukishanipa hiyo hela mwisho wa mwezi, yani anakumbushia hapo. Itabidi yani nakopo yani yote na una amani mpaka uhakikishe ile swala umefanyaje? Umemkamilishia.
MG anasemaje? Ni kawaida huwa tunaachaga pesa nyumbani tukiwa tumeenda kutafuta huko na nyumbani mwanamke ndio kila kitu. Kwa anamaanisha zile pesa ambazo anaacha zile akatana na kutafuta zile, ndio mwanamke atakiwa anunue vitu aweke ndani.
Kama vile
Afanye mipango ya nyumbani sasa pale. Lakini haimaanishi mwanamke ndio kishaachiwa hiyo hela ununue hivyo vitu tena ndo ukiondoka ubebe. Yaani hapo ndo wanapojimilikisha wao sasa.
Kwamba saa hizi si hela kanacheza matumizi.
Hela umeachiwa, bwana mbwana katoka kakuachia hela hizi za matumizi. Umeenda umenunua kiflati, umeenda umenunua si kitu gani kizulia. Hajamaanisha kwamba mkigombana ubebe. Kwa sababu bado ni vitu vyake au ni vyenu wote. Kama hivyo kama zulia likateni katikati.
Kipande kipande hichi kipande hiki.
Kama ondoka na kipande, wewe chukua kipande na mimi niondoke na kipande. Bwana hapa mwiko mbaki mmoja, tunaukata katikati.
Tunavuta
Mmoja atakuwa anakorogea huku mlenda kwa huku, mwingine atashika huku kwenye nani.
Kama unataka kufanya kuni unajua mwenyewe.
Kama panga lipo moja, mmoja achukue kwenye makali, mwingine achukue huko kwa kushikia.
Yaani haki bila haki.
Au ukienda kujikata utajua mwenyewe. Sasa inakuwaje wewe umeachiwa hela unachukua vitu unasema kwa kuwa nilikuwa nanunua mimi vyangu sio vya kwako, vya kwenu wote.
vyangu. Alafu Asnati, unajua nini wanawake tunakimbiliaga nini? Vyombo vya ndani na vyombo vya ndani vya mwanamke kwa sababu ndio unavyonunua, ndio maana tunakimbiliaga kuondoka na vitu. Yaani wanawake tunapenda sana neno hilo, vyombo vya ndani vya mwanamke. Kwa hiyo ndio unapenda, yaani ndio mara nyingi sana huwaga tunajimilikisha vile vitu tunaondoka navyo.
Kuna wengine mnaolewa na ndoa za mkeka. Hamwendi na chochote kwa mumeo. Ukifika pale yule bwana anaingia mfukoni, anakupa 100,000, hebu kanunue vyombo uweke ndani.
Kwa hiyo mnakuambia kwamba mapenzi makubwa ya mwanamke ni vitu vya ndani.
Wanawake anapenda sana vitu vya ndani.
Mapenzi ya wanaume nyumba, gari.
Alafu sana wanaume wengi hawafagilii sana. Yaani unaweza ukabeba hivyo vitu alafu akakuacha kama ulivyo. Lakini mwanamke umbebe vitu kama hivyo, niko kwa mjumbe asubuhi.
Tena nikwambie tena Snati kwamba mwanamke atapotaka kuvibeba vile vitu, mwanamume kama kakaa pale pembeni atakwambia na hiki umesahau. Tena anakukumbusha.
Hata mwingine hata kutaka na nguo zangu chukua.
Anakwambia chukua.
Niachie roho yangu tu.
MG anasemaje? Sasa mtu umeolewa mara tatu, hii ya nne, utaondokaje na vyombo? Hapo hutoke na kitu mama. Wewe ushaolewa mara tatu, vyombo ushaondoka na ushanyang'anya mara tatu. Umeolewa, umeachika, umenyang'anya mara ya kwanza.
Bado anataka kuondoka na nini?
Umeolewa mara ya pili umenyang'anya, ya tatu umenyang'anya. Ya nne tena pale ndio unyang'anye vyombo vile vile. Hapo utoke na kitu. MG anasema utoke na kitu hapa.
Ndio tunakulindia ukienda kazini sasa bwana mjui.
Ukiondoka tu watu huku nyuma tumekusoma.
Yaani wanafikiri bwana mjui wenzako anachukuliwaje? Wakienda kwenye majukumu yao, wewe utaganda ndani, utakula nini? Wewe utaondoka. Naweza kwambia mume wangu ameisha.
Tena mwanamke anapotaka lake, yani ameisha, yani mko vizuri tu kwa furaha nzuri, mnaongea vizuri,
Usijali mume wangu.
Anakupikia chai nzito asubuhi nini?
mnacheka, mapenzi mazuri tu.
Unaondoka kufuta hadi jasho. Uko unakunywa chai kufuta jasho.
Safari njema mume wangu.
Kumbe anakulia timing.
Subiri uondoke. Wewe upendani kama anahamia mtu.
Bwana MG ni kwamba wewe uwe anakulia time mingi. Wewe ukitoka tu kwenda mzigoni huko, yeye huko ndo anasafisha.
Wala achukui ukiwepo.
Wewe ukiwepo achukui.
Kwanza si mwanamke anakuwa kashamsoma mumeo kwamba huyu nikichukua akiwepo huu mziki. Alafu kuna mwingine aje akasahau hata akiwepo nachukua.
Nachukua na nipanche.
Na afanye chochote.
Na hafanyi chochote. Yaani kila mtu anamjua mtu wake kwamba si anaishi naye.
Tunaishi nayo ushajua ndaki ndani.
Kwa hiyo anamjua.
Sasa bwana George yule kweli hata kama yule mke wa zamani ex wife angekuja pale, George angefanya nini yule?
Afanye nini unafikiri?
Ndio vile kwambia mtu ndio nakwambia.
Na ndio maana hata alivyoambiwa yuko kazini hata hakurudi.
Maana akajua sina hata cha kwenda kufanya pale. Angeenda kulia tu
Mimi naona bwana serikali bwana pia iangalie kwa wanaume bwana.
sana.
Serikali kwa wanaume pia nao pia iangalie kwa sababu mtu kama George yule mtu mpole sana. Hana kukuruka kara, sio mkorofi.
Yaani ana asabu niambie, lingekuwa jembe lilochukuliwa jezi lile, angepigwa simu.
Yule.
Ungekuta huo.
Angetoka mbio, angetoka mbio.
Na yule mwanamke baada ya vurugu zile angekwenda kusema angeonekana mwanaume mkorofi.
Angeonekana mkorofi.
Serikali bwana ili nalo pia liangalie kwa wanaume bwana.
Na so serikali angalie wanaume waache kujificha. Bwana wanaume wanajificha, wanaume mnakula makonzi nyinyi ndani na wake zenu mnapigwa nyinyi, mnanyimwa hadi chakula. Lakini mnavumilia maskini ya Mungu. Sasa unaenda kumwambia nani?
Wanaona aibu kusema.
Mnaona aibu.
MG anasemaje? La sivyo ukae ulinde ndoa yako. Kuna wengine wanataka ndoa kwa ajili ya kufika tu jamani, na sio kingine. Yeye anataka ndoa kwa ajili afike tu pale, kuna mishemishe zake afanye nini, afu sha
Atulie.
Aondoke.
aondoke. Kuna wakati nayo kuwa na mke au mume ni vizuri, hata ukifa leo itakuwa vizuri, ila ukiwa hauna mke au mume si vizuri.
Hana tena. Sasa ndio usipate mume changamoto au mke changamoto, pasua kichwa kama wana ibeba pita kubeba vitu tafikiri atakapeleke kwenye. Ndio maana ukipita wale mali mbovu vitu vimejaa.
Vitu vimejaa, ndio maswala kama hayo.
Kumbe watu wenyewe ndio kama hao.
Kuna wanawake ambao wakiachana na wapenzi wao au mume zao hawataki kugawana vitu ndani, wao wanataka wanyang'anye wavichukue vyote.
Ndio wanaenda kupeleka mali mbovu pale.
Ndio.
Kuuza.
Utakuta pale kitanda kizuri kinauzwa, unajiuliza shida nini? Kumbe tayari kashafanywa joji unyang'anyi, vitu vishapelekwa pale. Kwao saa nyingine sehemu hata kuweka hamna.
Lakini maji tu amkomoe mtoto wake.
Ili mradi amkomoe, na saa nyingine hata umaskini wao hawana. Kwa hiyo anaona sasa ingine maskini yangu kitanda kanunua mwenzake 500,000 atakuuza 200,000. Kabati kalinunua 600,000 atakuliuza 150,000. Fujo tu, alafu hizo hela hana hata anachokifanyia. Cha maana hamna.
Kwani unafikiri hela za Zuma kama hizo zinaendelea?
Kwa hiyo bwana, wanaume wapatikane wao wanaongea kama kina George.
Upate nini una zuma?
Wanaume jamani, acheni sasa hivi, msijifiche, msione aibu. Kwa sababu kama hivyo nitakuwa wewe fikiria, unajua mtu akikuibia kitu chochote kakurudisha nyuma.
Hiyo sheria sasa ipo ya kwamba mwanaume akidhulumiwa na mwanamke kwamba mwanamke naye inabidi ahukumiwe, ipo.
Yani tena
Sheria mbona ipo basi tu nyinyi wanaume mnajiogopa?
tena unaenda kushtaki kabisa.
Yaani ukienda kushtaki yaani unasaidiwa tu.
Wewe ukienda staki ukininyang'anya mimi naenda zangu polisi pale, bana mimi mke wangu nimeachana naye kaninyang'anya vitu.
Kachukua vitu vyote kaondoka navyo, kaniacha mimi ndani sina kitu.
Sasa wewe hapo ulipo umesikia Snati? Umemwona mbwana ongea yake, yaani ongea yake kwamba anaashiria kwamba haiwezekani yeye kwenda kushtaki.
Yaani sio kama haiwezekani, naona kama hii sheria inawabeba sana wanawake.
Hamna hata wewe mwanamume pia.
Kwa nini abebe vitu vyote kati vya kwenu wote? Kwa nini yeye achukue vyote?
Sasa umemtumia.
Umemtumia?
Sasa umemtumia, mmetumiana.
Kumtumia. Sasa kama umemtumia, umetumia vyombo. Si umemtumia yeye?
Kwanza umemtumia, mmetumiana.
Sheria jamani inambeba mwanamke jamani, sheria.
Hamna.
Sawa, hata kama
Mwache kujificha. Hiyo sasa hiyo bwana ndio inasababisha wanaume wenzako wao wanaogopa hata kula makozi ndani mpaka wachanganyikiwe. Hawaendi kusema.
Kwanza huyu aliondoka na vitu, alikuwa mke mpenzi au alikuwa wanaishi tu? Huyu alikuwa mkewe kabisa MG.
Alikuwa mke wake kabisa.
Alikuwa mkewe kabisa MG, mkewe kabisa wa ndoa.
Kabeba kila kitu na mpaka mwachia kapeti. Na anaelekea alifuata kapeti lake huyo.
Kwa mujibu wa bwana George, ndugu yangu George anasema kwamba yule kafuata vitu vingine, kapigwa simu bwana, huyu kasema amekuja kuchukua vitu vingine.
Baada ya kusikia kaoa, unajua mwanaume, yani mwanaume au mwanamke akisikia umeachika, hataki uwe na mtu.
Nataka kuona unadhalilika.
Ehe, awe mwanamke awe mwanaume. Yaani kwamba mimi tumeshaachana, nataka Asnati upauke, yani nikikuona njiani nguo zako zimechanika, yani uwe kama vile mtu ambaye yani uwe ovyo, roho yake inalizika.
auelekeleweki.
Yani anaambia hata wenzake, unaona nilivyokuwa naishi naye, nilikuwa kajaa vile na kodi.
Hajakuwa vile ule.
Unaona, ikiwezekana kama una picha unaonyesha, umemuona alivyokuwa zamani, ule udhalilikaji wako yule mtu anakuwa anafurahia nao.
Hata mwanaume ndio hivyo, mwanamke mkiachana nataka wewe, yani bwana nimekuacha. Yeye na kisha unadhalilika wewe. Ukiwezekana hata kulala ukose kale kwa marafiki zako.
Nimemuelewa sana George. Yule mwanamke alikuwa anataka arudiwe.
Ndio.
Alikuwa anataka arudiwe yule.
Sasa kilichomuuma si baada ya kugundua yule kaoa.
Yaani yule alikuwa anataka arudie. Kwa hiyo kuja kwake pale akajua labda atakuta George yupo tu free. Kuja pale akakuta kuna mwenzie tena.
Kuna mwenzake.
Ndo akaanzisha mada tena, nimefuata vyombo, wakati vyombo tayari kashachukua.
Wale wamnyang'anya vile vyombo, akaona huyu nikimnyang'anya vyombo, lazima sasa atakuwa hana sehemu ya kulala, atanifuata.
Atanifuata.
Sasa kufuate wapi?
Inaelekea MG Entertainment nasema naelekea msikitini. Inshallah nitarudi, tutakuwa pamoja. Inshallah, inshallah, inshallah MG Entertainment.
Inshallah mwana MG, nenda kaswali utatukuta hapa.
Utatukuta inshallah kwa idhini ya Allah utatukuta.
Utatukuta, nenda kaswali kwanza.
Utatukuta MG Entertainment. Sasa kama yule ex-wife wa George alitaka arudiwe, sawa? Kuna taratibu za kurudiwa au yani ile kumnyang'anya vile vitu vile ndo tiketi ya kurudiwa.
Taratibu haiwezi ikawepo kwa sababu hata taratibu wakati unaondoka haikuwa taratibu yoyote. Yule kaondoka kienyeji anataka arudi kienyeji.
Subiri nikwambie mbwana. Umesikia mbwana? Yaani yule pale alitegemea nini, nitapochukua hivi vitu yule atakuja tu kunibembeleza. Ndio alichokitaka yeye. Kumbe sasa bwana George akasema mimi sikufuati, sikubembelezi. Akafanya shughuli zake, akatafuta mwingine. Sasa yule kuja kusikia kwamba yule ana mwanamke mwingine, pale akaona ala, kumbe bwana akazamilia. Ndio ile akarudi tena kuja kufanya kama anafuata vyombo. Yaani alipokuja pale nia na mazumuni ya mkuta yule mwanamume. Lakini Mwenyezi Mungu kaepusha mwanamume akumkuta.
Na muda mwingine yeye alipoachana naye kashamchoka na muona mbaya na nini, kwa akajua halina, yani hawezi kupata tena mwanamke mwingine.
Ndio kilichotokea.
Unajua kuna wale watu wanajiamini kabisa kwamba yani nikishaachana naye mimi apati tena mtu mwingine. Sasa ile ndio mbaya ile. Yaani unaamini kwamba mimi nikishaachana naye basi hamna mtu ambaye yani kuna binadamu anajiona wao ni wavumilivu. Kwamba yani mimi nimemvumilia, hamna mwanamke au hamna mwanaume atakayemvumilia, hamna mwanamke. Sasa akipata mtu mwingine ndio kichwa kinachemka.
Haamini.
Unakuta sasa mwanaume alikuwa anaishi naye maskini Mungu alikuwa anamhudumia vizuri.
Kuna mdada mmoja ulimhoji pale. Nilicheka. Yeye anasema mimi tukishaachana tunachukua zangu gari, hamna maelezo. Nakuja napangusa kila kitu fya.
Zai.
Zai.
Anakwambia nachukua kila kitu. Sibakishi chochote.
Zai anakwambia haachi kitu.
Sitaki sheria. Anakwambia ikiwezekana kama na nguo zake zipo pia anabeba.
Kama zinanitosha na beba.
Anabeba.
Anakwambia kama nguo zake zipo zinatosha mimi nachukua. Kwa yule bwana yule bibi anaelekea hataki kutalaba zinakaa sawa. Pia anachukua mkanda umekaa sawa anabeba.
Sasa Zai, ukifanya hivi ni utakuwa unamuumiza sana yule, kwa sababu si mgawane.
Na mimi ndo nikamuuliza kwa nini msigawane? Yaani kama kuna sahani 10, chukua 5 na yeye mwachie 5. Vikombe viko 6, chukua vitatu mpe vitatu. Kama viko 7 kimoja kipasueni katieni kwenye dasibini. Vibaki 6.
Ili tu mkomwane.
Hizi mkomwane. Hivi 6 ndo mgawane. Sahani zimezidi ziko 11, vunjeni ya 11, pasua.
Bana au bana yeye kichukua. Tena mwanaume hana tatizo.
Hamna, chukua vipi? Haki sawa.
Nasema kwa mwanaume anakuambia hizi 11. Wewe chukua 6 mimi niye 5.
Wavunje tu. Wakati kwa dustbin zibaki 10 kamili. Pale 5 5. Hamna haja.
Asante ndio sherehe yako, bora uvunje.
Hamna haja.
Kwa hiyo kama mmoja kalizika mwingine azidi vile.
Mmoja tu atakuwa ameridhika kishingo upande kwa sababu tayari vikombe vishakuwa 7. Kwa hiyo
Mwanaume ana tabu.
Mwanaume sikalizika sasa.
Mwanaume ana tabu.
Hao wanaume kuna wengine hawakubali kama bwana. Hao wanaume
Kuna baadhi ya wengine hawakubali kweli.
kuna wanaume ni watata tena mwanamke anaweza akakubali mwanaume akagoma.
Hapa kama hiki kimezidi tukivunje.
Tukivunje kama hakivunjiki, kwa mfano ni kijiko hakivunjiki tukatupe.
No.
Kwa hiyo kama kuna mtu atawahi kwa dustbin kwa wakati anaondoka atapita nacho atajua mwenyewe, lakini pale kilitupwa. Roho yangu imeridhika.
Kuna mzee mmoja tuliongea naye akasema hii inasababishwa pia na ukosefu wa hofu ya Mungu.
Nilimuelewa sana yule mzee. Umeona bwana? Ukosefu wa hofu ya Mungu kivipi?
Ukosefu wa hofu ya Mungu. Unajua kuna watu wanaona vitu ndio kila kitu.
Yaani hawana utu.
Hawana utu. Yaani anaona kwamba yani hivi vitu anaona ndio kila kitu, yani kwamba ndio kila kitu kwenye maisha yake, lakini anasahau kwamba Kuna ubinadamu pia, halafu kuna kuviacha hata hivyo vitu vyenyewe.
Kuna utu.
Kuna watu
Kwa sababu unaweza kumnyang'anya mwenzio leo, wewe kesho
kesho una siku yako ya kufa ni kesho. Kwa lazima tuwe tuna hofu ya Mungu, tu alichomaanisha kwamba tufanye yote lakini Mungu tusimsahau.
unakufa. Kwa hiyo ndio ambacho nasema.
Fanya kila kitu lakini Mungu simuweke mbali, kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua siku, tarehe, mwezi wala mwaka.
Inamaanisha pale kuna maisha tena baada ya kunyang'anyana vitu kuna maisha mengine.
Unaweza kumwachia hivyo vitu, Mungu akujalia baadaye ukaenda ukapata vingi zaidi ya hivyo au vikubwa zaidi ya hivyo. Kwa hiyo tunapofanya maamuzi yetu tusisahau kwamba kuna Mungu yupo.
Kuna mdada mmoja aliishi na jamaa alikuwa broke sana. Umeona eh? Akaishi naye yule mwanamke kama hivyo. Akaambia bwana wewe unifai na nini na nini, yule mwanamke akamnyang'anya yule mwanaume vitu vyote, jamaa akabaki empty. Umeona bwana? Ikapita kama miaka miwili mitatu, yule mwanamke akaanza kuomba kazi sehemu. Umeona bwana? Sasa si lazima uende kwa manager pale, uende kwa ukatoe CV na nini wajieleze, anaingia na mtoto yule mwanaume.
Ndio boss.
Ndio bosi pale. Anaambia leta CV zako.
Kabaki uso mdogo tafikiri nani?
Kwa hiyo tuwe na hofu ya Mungu. Tuwe na hofu ya Mungu kwa sababu vitu vinatafutwa. Mwenyezi Mungu anasema akisema kun basi fayakun. Kuwa inakuwa. Usiseme ah mimi mpaka umri huu sijafanikiwa. Mimi umri unaisha. Sio nina miaka mingapi? Hapana. Mwenyezi Mungu akisema ufanikiwe wewe kesho tu watu wanakushangaa. Kesho. Yaani leo tunalala asubuhi tunaamka tunakushangaa. Umeona bwana? Ile kusema wewe mtu mpaka umefikisha miaka hiyo huna kitu, huna nini, huna chochote, huna nini. Ndio basi tena.
Kwamba nikiondoka hapa vitu nikiviacha nitaenda kuishi vipi?
Ndo Tena kuishi ndio maisha yangu tena yameshapotea. Sio nini? Hapana. Tuwe na hofu ya Mungu. Tugawane vitu, tusinyang'anyane jamani.
Kabisa, sio uongo. Mimi hapa nilikuwa nakaa na marafiki zangu wao wawili. Kwa nimepanga chumba changu muda. Nilikuwa naumwa kipindi hicho, nilikuwa mjamzito. Nilipokuwa naumwa nimeenda kwa dada yangu. Nimekaa mwezi wa kwanza, wa pili, mama nyumba yangu anipigia simu ananiambia, kwani Asnati wewe umetuma watu waje wahamishe vitu? Nikahamishiwa kila kitu ndani.
Na mwanaume?
Rafiki zangu na wanawake vile vile. Walikuwa wasichana wale nilikuwa nakaa nao. Sasa nilikuwa nasumbuliwa sumbuliwa, kwa hiyo ikabidi niende, kaka yangu akaja kunifuata. Walichukua kila kitu cha ndani. Vitu vyote, yani kama vile mtu kahama. Mimi nyumba anipigia simu kesho yake. Ndio ananiambia sasa, kwani umetuma watu waje wahamishe vitu? Mbona hujaniambia na kodi yako haijaisha? Tabata. Nikamwambia kweli? Ananiambia chumba chako cheupe hadi pazia hamna.
Yaani wamechukua hadi mchanga.
Yaani wamechukua kila kitu unaambiwa.
Hadi mchanga wameufagia kuondoka nao.
Chumba cheupe. Nikamtuma mtu. Kweli anaenda kule ananiambia hamna kitu chochote kile. Na kodi pale ilikuwa bado kama miezi mitatu minne hivi. Na unajua vyumba vya Tabata vilivyo. Kwa hiyo changamoto zipo nyingi. Sasa niambie hadi leo hivyo vitu wanavyo?
Hawana.
Hawana. Na maisha yanafanyaje? Yanaendelea.
Hakuna mtu dhalili duniani na ambaye maisha yake yanakuwa dhalili mpaka anakufa kama mtu ambaye anadhulumu. Dhuluma mbaya sana. Dhuluma mbaya. Jamani, tuache dhuluma, dhuluma mbaya sana.
So kitu kizuri.
Sana.
Sio kitu kizuri kwa sababu kuchukua kitu cha mtu bila ridhaa yake, yani ile ni wizi.
Na dhuluma. Umemdhulumu yule.
Unamdhulumu alafu kisha ni mwizi.
Umemuibia.
Umemuibia kwa sababu mimi hakuniambia na nilikuwa nawasiliana nao, kwa nini asinipigie simu labda hiki kuna hiki na hiki, labda kodi ingekuwa imeisha.
Wizi ni dhuluma.
Anaambia kwa sababu kodi imeisha, sisi tunahamisha vitu.
Sasa kama anahamisha vitu bila kukushauri mwenyewe anahamisha.
Lakini sijui kitu.
Na wamevipeleka wapi?
Anavipeleka wapi?
Sijui.
Kwa hiyo mpaka leo hujaonana naye.
Wameiba.
Haujaonana naye tena?
Nimekuja kuonana naye mwaka juzi. Mmoja mmoja ameshafariki. Ila huyo mmoja ndo alikuja kunitafuta mwaka juzi.
Alikutafuta.
Hana hata cha kuongea. Ndio hivyo yani. Sasa kwa sababu yule amefariki anamsingizia yule, kwa sababu sasa utaenda kuuliza kaburi.
Mwezi.
Nikamwambia hizo story mimi sizitaki, tuendelee tu na maisha mengine.
Zitaki.
Yalotokea yametokea. Kwa hiyo kumdhulumu mtu jamani sio kitu kizuri.
Kwa ina maana sasa hawa dada ambao wanawanyang'anya wanaume vitu nao pia wanadhulumu eh?
Ni dhuluma hiyo.
Ndio ni dhuluma ndio.
Alafu sio dhuluma, ni wizi.
Kwa sababu wewe unachukuaje kitu mwenyewe hayupo, si ni dhuluma?
Unamuibia mtu mwenyewe hayupo.
Asi chetu sote
Kama
Na nani?
tumetafuta wote.
chenu chote ndio mchukue wewe, yani gizani, yani umeenda kuchukua gizani. Kwa nini usiende kuchukua kweupe na mwenyewe kwa pale pale? Umsubiri yeye hayupo ndio ukachukue. Sasa chenu wote au wewe umeiba.
Hivi serikali inasema kwamba watu wanapoachana wagawane ama wanyang'anyane?
Wagawane.
Wagawane.
Wagawane. Basi kumbe mwanaume pia anaweza kwenda kushtaki kule.
Si ndio maana tukakwambia hapa?
Tumekwambia kwamba wanaume uoga wenu tu.
Yaani nyie wanaume si mnaogopa tu, mnaona aibu.
Jamani, wanaume wenzangu, mnapoachana na mkeo au mpenzi wako, mnatakiwa vile vitu mfanyaje? Mgawane. Ukiondoka kwenda kazini, ukirudi kukuta chumba kitupu au nyumba tupu, kashtaki.
Tena kama tena ni umesikia bwana?
Umeibiwa.
Mfano kama mwanamke ni umemuoa, unakujua hadi kwao, kwa nini usiende kushtaki? Kwa sababu afadhali kama mwanamke labda umemchukua tu, hujui hata kwao, unaishi naye tu, umemzoazoa.
Umemzoazoa.
Kwa hiyo unaweza kufikiria nitaenda kushtaki vipi, nitampata wapi? Lakini mtu unayemjua kwao, kwa nini usiende kushtaki?
Hata hawa ambao hawajaoana pia, mimi nimegundua kitu juzi kwamba kumbe na wenyewe wananyang'anywa kwa sababu maalum. Sasa kwa mfano kama hivyo, mbana ushamnunulia mpenzi wako simu umempa. Ile simu labda kuna mwanaume ulikuwa unamuhisi anatembea na mpenzi wako, yaani ulikuwa na wasiwasi naye, labda ushakuona message au nini. Kisha ile simu ambayo ya mpenzi wako kaikuta anayo yule mwanaume. Wewe unajisikiaje?
Namnyang'anya.
Utaacha kunyang'anya?
Namnyang'anya.
Lazima unyang'anye.
Namnyang'anya.
Lazima unyang'anye, hata kama ukiambiwa kwamba simu zinatoka kila siku, lakini cha kwake mtu anakijua.
Lazima ukijue.
Asikuongopee mtu wewe. Kwa hiyo kuna kunyang'anyana kwingine pia kuna sababu.
Si ndio bwana akatuambia kule mtaani tulipoenda.
Kwa hata wapenzi na wenyewe wananyang'anywa kwa sababu zipo. Sasa kama mtu kakupa kitu unatoka kile kitu unakichukua unampa mwanaume mwenzake.
Ile jezi. Kachukua yule mdada akaenda kumpa mwanamume mwenzake yule jamaa.
Hivi kwa mfano wewe mwanamke umetoa kitu umempa mpenzi wako, unakikuta kwa mwanamke mwingine, wewe utajisikiaje? Wewe mwenyewe utaacha?
Hapana, hapana. Utanyang'anya.
Sasa hapo ndio kunyang'anyana kutaendelea. Yaani kunyang'anyana hakutaacha kwa sababu watu wananyang'anyana kwa sababu, lakini kwenye swala la wanandoa wakiachana waweke vitu tu nje. Kama nyumba yao ina geti waweke uani, tunaanza. Wewe unachukua hiki, mimi nachukua hiki, mimi nachukua ungo, chukua banio la ugali. Wewe unachukua jalo, mimi nachukua siku ya kuzimia moto.
Jambo ambalo lilinivutia zaidi tulipoenda mtaani kule kufanya research yetu, tulibahatika kuongea na bibi moja mzee sana. Kama mnamkumbuka.
Namkumbuka.
Mnamkumbuka?
Bibi wa mwisho kuongea naye.
Mwisho kuongea naye mzee sana.
Mzee sana.
Akasema wanawake wanafanya hivyo kwa sababu wanaume wanawaonea. Tunaoneaje?
Alichosema ule bibi, unakuta mwanaume umetafuta naye, umehangaika naye, lakini akishaanza tu kupata mafanikio anatafuta mke wa pili. Anatafuta mke wa pili.
Yaani simeruhusiwa kidini?
Sawa. Sasa huyo mke wa pili mwenyewe akija, yani wewe huonekani.
Wewe
Hiyo ndo shida. Yaani kuwa na mke wa pili sio tatizo. Lakini yule mke wa pili akishakuja, wewe ndugu yangu huonekani. Kama ulikuwa mweusi utakuwa mweusi kabisa.
Sasa hiyo ni tiketi ya kunyang'anya?
Sasa si hasira. Yaani unajua hivi vitu vinatokana na hasira kambwana. Sasa mwanamke mwingine anaweza akavumilia, si ndio Danasra kwamba ngoja mimi niachane, lakini mwingine anaona ngoja nikukomeshe. Umeondoka ndo kaita gari, anakusanya kila kitu. Aondoka zake. Ukija kutakuwa upe. Amwanze maisha na huyo naye sasa aanze kuvumilia shida.
Na yeye akaanze moja.
Lakini unajua hili swala la wanawake kunyang'anya vitu, unajua wanajikosesha vitu vingi vikubwa.
Ni kweli. Ni kweli kabisa, kwa sababu sisi wanawake tutapata hasira, tunabeba vyombo vya ndani. Kumbe kuna vitu vingine vikubwa unaviacha.
Unavikosa.
Unaelewa? Kama hivi labda mna viwanja, mna mijengo.
Mamijengo kadhaa,
Sasa wewe unapata hasira, unabeba furniture tu za ndani unaondoka nazo. Ile mijengo mnaiacha.
Kumbe mtakuwa mgawane nyumba ziko tatu, labda mna nyumba tatu, nne, tano.
Alafu sasa vyombo ni vitu ambavyo vya kupita tu. Ni vitu ambavyo furniture unajua kila siku zinabadilishwa. Unaweza ukashangaa hapa ndani ya huu mwaka zishatoka karibuni fasheni hata mara 4. Kila siku zinatoka mpya. Sasa utakaa nayo tia ile ya mwezi wa kwanza ung'ang'anie nayo mpaka leo. Unabadilisha sasa unaenda navyo wapi? Sasa lakini sasa ile inatokana na hasira. Mtu unajua wanawake wengi hawataka mambo ya kufikiria mara mbili.
Hasira.
Nalokuja kichwani ndio hilo.
Na wale wakususa.
Sasa kuna hao wakususa. Kuna hao bwana wakususa. Kuna hao
Unajua kususa kwa sababu gani bwana? Kususa inatokea nini najua? Kosa linakuwa la mwanamume. Kwa hiyo yani yeye kafanya kosa. Hapo hapo anataka umsumbue. Yaani akusumbue kila utalomwambia akuelewi, yani ndo yani ile dharau sana. Kwa hiyo mtu anafikiria yani mimi nikaa hapa kwa niaba ya vitu hivi tu, basi ndo anavyosusa. Yaani wanawake tunasusa kwa sababu kubwa ni hiyo mwanamume kukudharau. Anaona bora akususie hivyo vitu aondoke.
bora tu achane navyo. Sasa kwa kususa na kwenyewe pia ndio tunajikosesha haki zetu za msingi. Kwa kususa susa huko, japo kuna vitu vingine bwana vinakera. Na mwingine unaona bwana tu uangalie maisha yako, vitu vingine uachane navyo. Jamani, muda umetutupa mkono. Muda umeenda sana. Leo kwa leo imada tutaifunga. Imeshaisha. Aloelewa kaelewa, alojifunza akajifunza, kwa sababu tuna wiki mbili na hii mada na bado mtaani tumeingia nayo. Alojifunza akajifunza. Kiufupi tu kwamba watu waache kuchukuliana vitu, kwamba hata kama mkiwa mmeoana usimnyatie mwenzio kaondoka ndio kabeba vitu, hapana. Darasa unafikiria cha kuongea tumalizie?
Mimi nawashauri wanawake wenzangu waache kususa na waache yaani kwanza wale wanaopenda kubeba vitu wasibebe vitu wakiwa mwenyewe mwanamume hayupo, ule ni wizi. Na wale wanaopenda kususa wasisuse.
Kwenye kususa
Kwamba kama wameona wanataka kuachana, ule mwanamume anawadhulumu, waende tu sehemu husika watapata haki zao.
Bwana Matiku
Hili tatizo limekuwa sugu sana. Mjumbe anasema kwamba 95% wanawake ndio wananyang'anya wanaume vitu. Hana kesi ya mwanaume akaenda kushtaki pale kanyang'anywa vitu.
waoga.
Yaani hana kesi ya mwanamke kaenda kushtaki kanyang'anywa vitu. Yaani kesi zote zinaenda pale ni wanaume wanaenda kushtaki kwamba wamenyang'anywa vitu. Wanaenda wanaume wanashtaki, sio waoga na wenyewe. Bwana mjumbe nimekuja yeye kanyang'anya. Mjumbe nimekuja kanyang'anya. 95% wanaonyang'anya wanawake ndio kesi ambazo anazipata pale. Mimi ni washauri wa kina dada wasinyang'anye. Umeona bwana? Kuna sehemu tu nyingi za kwenda. Bwana, wewe ukishaona mmekwazana ama mmegombana, mmefikia nukta ya mwisho ya kutokuelewana. Maana kuna nukta za kutokuelewana kwamba hapa haiwezekani tena. Umeona bwana? Bwana, mimi naona mahusiano yetu yamefikia hapa, tugawane tulichochuma. Sawa. Sasa iwapo mmoja atakuwa mkaidi, umeona bwana, kwamba hataki vile vitu vigawanwe, ndipo sasa huyu mmoja aende kwenye nini? Kwenye vyombo vya sheria. Lakini kunyang'anya sio vizuri, ni wizi na ni dhulma.
Ni kweli watu waache kunyang'anyana vitu, wawe wapenzi. Hasa kwa mfano wapenzi, hata kama umemkuta labda mtu umemnunulia mtu kitu, umemkuta nacho mtu mwingine, kwa ajili ya usalama wako potezea tu. Kwa sababu sio kila kitu utakiwekea ubabe ujue duniani hapa eh. Sio kila kitu ukiwekea ubabe. Sababu utaanza kumnyang'anya yule pale, mtaanza kugombana, mtaanza kupigana, mtaumizana, mtawekana sehemu mbaya. Kwa hiyo kuna vitu vingine tu, kwa mfano umekuta, maana hivyo t-shirt ni vitu vidogo, 50,000, 40,000, si mbona ni hela ndogo ambayo mtu anaweza kaachana nayo tu. Sio lazima kila kitu king'ang'anie. Watu wanadhulumika hela nyingi sana. Mtu anamsomesha mwanamke mpaka milioni 15, milioni 20. Lakini mwisho wote anamkataa na anafanyaje? Anapotezea. Sasa atafanyaje? Sema si shilingi 50,000, si shilingi ngapi? Kwa hiyo vitu vingine tuachane navyo. Sio ugomvi ugomvi kila sehemu. Leo tunafunga kipindi chetu.
Hapa studio sikuwa peke yangu, nilikuwa na Nasra Matola, nilikuwa na Mbwana Matiku. Tunawashukuru sana wapenzi wa TikTok, Instagram. Tunamshukuru Bwana MG. Bwana MG japo kaenda kuswali.
Jida Masjidi.
Kwa elimu jamani.